Leo nimetoka kazini, nimeingia tu ndani mwangu, marafiki zangu wa Marekani wakanipigia simu, "Sharifa, vipi ule mpangaji katoka ndani hajatoka?" Nikawambia mpaka sasa hivi alhamdulillahi kashatoka. Kwani vipi? Manake kuna kitu tunataka tukuuzie hapa dola 60. Siku zote nakwambieni, cheza mchezo utakakocheza, lakini Marekani kiboko. Marekani ukiishi Kiswazi kuna vitu vingi sana utavijua. Yaani ukitaka kujua kama Marekani kuna mambo mambo, basi niulizeni mie. Mimi nimeishi Kiswazi hivyo. Marekani mimi sijaishi vile kimachino. Ndugu zangu, mimi naingia mpaka kwenye maproject ya Wamarekani weusi. Nimepigiwa simu leo wa Tanzania. "Sharifa, tunataka tukuulize, yule mpangaji bado unaye? Tunataka tujue." Ngambia hayupo. Kwa nini? "Tunataka tukuletee kitu tukuuzie dola 60. Unazo pesa sasa hivi? Nije na Uber nikuletee kitu gani? Nije?" Nikamwambia njoo. Nikatoka nkenda zangu juu. Kuna unga nimeletewa mweupe, uko kama vile unga wa chaki, dola 60. Huo unga unatumika hapa Marekani kufukuza wapangaji ndani waliokuwa hawatakiwi. Jamani, sijui mmenielewa. Mimi sikununua, lakini sijui ni ununue nije nikuoneshe, lakini una hatari. Ni ambao huo unga usiuweke ndani, huo unga marufuku. Yani kama mimi ningeununua, nachukua kidogo tu na uweka chumbani kwa yule dada, kama angelikuwa yupo, na uweka kipembeni na umwaga hivi, kwa kama unga wa chaki, ile chaki uiponde ponde. Naambiwa huyo atalala one night, asubuhi ataamka huyo na kisirani, atakwenda shelter mwenyewe, atakukabidhi funguo. Wamarekani hao, hey, jamani, hii imenichekesha. Nimemwambia bulete niuone, aliniletea, nikauangalia ule unga, nikataka kuushika. Usiushike unga mzito, unga mzito usiushike huo. Sikuushika tena, nikaacha. Unautaka? Nikaambia akashahama, hayupo. Basi nikaambia naweza nikaununua nikakaa nao ndani. Hauruhusiwi kuingia ndani unga. Unga ukiingia ndani kwa kazi moja tu, kufukuza mpangaji. Na huu tunautumia kwenye makazi yetu, yani kazini. Yani mfanyakazi uko unazingua, unamwagiwa huo unga, unatoka mwenyewe. Nikasema ndio maana kazi za Marekani mtu siku mbili tatu hayupo. Basi mimi nimeshashindikana kazini. Jamani wa Tanzania, mimi nishashindikana kazini. Maana pale nimepokea sura pale, anajua Mungu. Tuseme kweli nimeaga. Mimi nimeaga kusema la kweli. Sasa kaniambia vipi ule Marekani, siku ukiutaka, siku ukija ukiweka mpangaji. Nikamwambia sasa hivi nimekatazwa, nimeambiwa nisiweke mpangaji na marafiki zangu wameniambia watanilipia renti mpaka watakufa, lakini nisikae tena na mtu ndani. Kwa hiyo sasa hivi kichumba nimekihifadhi mwenyewe, nitaka nikitengeneze makabati nini, ninatumia vyumba viwili, kimoja naeka nguo, kimoja nalala, na akija mgeni namlaza huko huko. Yani sasa hivi ndio plani zangu. Nikamwambia huu unga for example ndio umeununua, ndio ushamwekea mpangaji. Sasa akanipa maelekezo yule dada. Akanambia unga hawezi tu mtu kukupa siri, kwa sababu mimi nilikusikia unalalamika kuhusu mpangaji. Nikasema very interesting, ngoja nikapige hela kwa sheri. Huu unga Sharifa uruhusi kuuingiza ndani, unauingiza ndani kwa kazi maalum. Yaani unafanya hivi alivyonielekeza, unaumwaga kipembeni, akiingia tu ndani pale pale kama babu anakunja kunja anahama mwenyewe, afa nikupa funguo, anaenda zake pale pale. Akitoka tu unasafisha, unapiga deki ile sehemu uliomwaga, halafu ule ufagia ule unakwenda kumwaga nje, halafu ule ulobakia ule unauchukua unakwenda nje kwenye bustani unazika kile kichupa chake, usikirudishe ndani. Yani ukiurudisha ndani tunaona hama, yani yote nyumba mnaiacha. Nikasema Wamarekani nimewavulia nguo. Basi jamani wa Tanzania, Marekani kunauzwa unga jamani dola 60. Kwa wale ambao mnakaa nao kwenye majumba hamuwapendi, mnataka kuwahamisha, mpangaji halipi renti, sijui kama una kikwazo na mwenzako unauweka. Hata kazini nasikia unatumika. Yani kazini ukiweka tu siku ya pili ile mfanyakazi mmoja katoka. Hiyo nishe kuiona hiyo. Kazini kwetu kuna kazi moja mimi tulikuwa tukifanya watu 7. Ikawa kila mfanyakazi akiingia harudi. Yani ukienda hurudi. Ukienda hurudi. Yani ukienda interview mwenye hurudi. Hata kama kazi utambua kesho uanze kazi uendi. Ipo hiyo. Ila kazini kwetu sisi pale.
Niacheni tu Watanzania nife na tai shingoni. Mimi kazini kwangu napajua we nimeaga mie uaga na kaga kimya, najifanya kaa zombi mesa mesa mtaani najifanya kaa jinga hapo, nakuwa natizama tu ile movement movement movement. Yaani unga ule nadhani ukiingia nao pale kazini lazima utoke kichaa. Sio kazi nyingine sasa kuzichezea hapo. Hakuna, sio kazi zote unachezea, kuna mabosi wengine wako vizuri. Ogopa sana mabosi ambao umeambiwa wamepitia kijeshi. Bosi akipitia kambi za kijeshi ogopa. Anyway, Watanzania mmesikia hadithi hiyo? Wanasema kizuri kula na mwenzako. Mmekuja kukuambieni mapema hapa. Jamani, wa Marekani weusi wanauza unga kama chaki, unga wa chaki hivi mweupe wa kufukuza wapangaji ndani. Wanasema kuwa uyaone dunia ina mambo mingi. Jamani, dunia tamu, dunia tamu. Aya jamani, tunaendelea na stori zetu tena, tunaendelea na stori zetu kama kawaida. Tutaleta stori yetu ya uzinifu ile na ya Zedoni tutakuja kuimaliza, lakini ya Zedoni ina make sense. Ni wamenialika kwenye kanisa niende Batnamo nikamuone, nasikia ka paralyze kuanzia kiuno kwenda chini. Kwa hiyo na pasta nataka kuniona, pasta kaniomba kaniomba kaniomba, yani kaniomba, nataka ana shida kuongea nami. Bila shaka kuna something. Sasa sijui niende kwa ajili yenu nyie tu tupate zile evidence, nikupostieni. Hebu nishaurini kwanza kuhusu hili. Niende kwa ajili ya kukuleteni nyinyi tu shahidi, sio kwamba niende kwa sababu kule ndo ninaenda na mimi niende tu popopo nije nimlete hapa. Haya, alafu tuna story yetu ile ya zinaa ile, kumbukeni. Na vile vile nitakuja kukuelezeni kuhusu mkasa, kwa sababu kuna jela, kuna kwambia kuna jela ya zina na jela ya shirki. Na kuhusu jela la shirki tutakuja kulizungumzia. Alafu jela la shirki ndio mtakuja kulienjoyment. Halafu kuna na story ya mawigi. Halafu kuna mtu kaniambia, Sharifa, kwa nini jamani usitafute connection ukaiti movie inaitwa hiyo ya The Green Card? Jamani kuna hilo The Green Card jamani, jinsi ilivyoingia Marekani. Jamani mimi aliyenikatia nauli akanileta Marekani anaitwa Kibo. Sasa hivi yuko Scotland. Huyu ndo aliingia kwenye kompyuta akanikatia ile Ethiopia Airline kuja zangu Marekani kutafuta maisha. Aliniambia mimi usinilipe chochote, siku nikija nikianguka katika maisha yangu, kama uko vizuri nikikomba msaada usije ukanikatia simu. Kwa hiyo Watanzania tuna mambo mengi ya kujaji, yani tuna mambo mengi ya kufanya, tuna mambo mengi ya kuelimishana, kuna mambo mengi ya kukutieni nguvu, kuna vitu vingi vya kutuamsha katika social media. Tusistichi na kazi na mastori mengine ambayo sisi hayatuhusu. Mshanifahamu, sisi hayatuhusu. Kuna mambo sisi hayatuhusu. Inabidi tufanye yale mambo yetu yanayotuhusu. Au mnasemaje? Sijui tusizungumzie vitu ambavyo sisi havituhusu. Eti jamani wa Tanzania, tuzungumzieni mambo yanayotuhusu. Tuna mambo mengi ya kuyazungumza. Kwanza tuna mambo. Habari zenu, assalamu alaikum wapenzi watazamaji wetu wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea katika kurasa zetu za Instagram, nikiwasomea habari za kimataifa. Ni mimi si mwingine la ni Sharifa aka Shaba, ukipenda unaweza ukaniita Bullet, kutoka PBA Pirios Pemba. Habari za kimataifa nchini Marekani. Agosti tarehe 1 nchini Marekani, ICE watavamia mabenki yote nchini Marekani na kuanza kukagua wale watu wanaoweka fedha zao wakitumia ID, na baadhi yao wanatumia Social Security lakini hawana vibali vya kuishi Marekani. Watakachokifanya ICE Agosti tarehe 1 kuingia benki zote zilizoko Marekani na kuanza kukagua na kutrack wale wanaoweka mapesa benki wakitumia ID na wengine wanatumia Social Security lakini hawana vibali vya kuishi Marekani. Zitafriziwa akaunti hizo na zile namba walizoziacha kwenye akaunti na email zao watatrakiwa kwenda kukamatwa popote walipo. Hivyo ndivyo watakavyoifanya deportation ya new order ama special order iliyoandaliwa na tayari ishapitishwa katika bunge lao na washai agree na washai sign. Kwa hiyo Watanzania wenzangu ambao mnaoishi Marekani, kama umefungua akaunti kwa kutumia ID, tafadhali nenda katoe pesa zako zote benki na utoke na uclear, useme unarudi nyumbani ili kusevu maisha yako. Watanzania mlotumia Social Security kufungua akaunti za benki, tafadhali ukisikia tangazo hili usinichukulie mimi punga. Nenda katoe haraka sana pesa zilizoko benki Na clear kila kitu, nasema unarudi nyumbani, unachukua pesa zako, change line, kila kitu. Watakachokifanya, watachukua namba zenu za simu, watafreeze akaunti zenu na watakwenda kwenye email zenu na mtatrakiwa na mtakamatwa popote mlipo na mtarudishwa nchini kwenu. Watanzania, mtakapolisikia tangazo hili, tafadhali mtaarifu na mwenzako haraka sana na msichelewe. Katoeni mapesa yenu benki, msipuuze hii taarifa habari. Kila aliofungua akaunti kwa kutumia ID lakini hakuwa na makaratasi, na waliotumia social security, na maanisha wale ambao wako na social na vibali vya kazi lakini hawana makaratasi, na mmefungua akaunti za benki, tafadhalini kahamisheni pesa zenu, muklie na muweti, mnarudi makwenu, chenjini namba na kila kitu. Asanteni kwa kusikia taarifa habari hii ya kimataifa. Nao wasomea habari hii kwa jina naitwa Sharifa aka Shaba, ukipenda unaweza ukaniita Mashine Bullet Underwater Submarine kutoka PBA Pirios Pemba, kwa habari za kutisha, za kustajabisha, sanaa, burudani pamoja na michezo.